Tunaendelea kudurusu magazeti ya taarifa mbalimbali za michezo, na kwa sasa tukiacha mjadala hapa ambao tunarejea nao moja kwa moja kwa Alex Ngereza bwana. Si ndivyo? Tumeishia wapi?
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Nakumbuka tumeishia wapi?
Nakumbuka. Nilikuwa nataka kuweka sawa jambo moja hapo. Ulikuwa unazungumzia kuhusu sawa, nilikuwa nataka kuongeza kitu fulani.
Usiseme kuweka sawa.
Hapo tuko sawa eh?
Sawa sawa. Ukisema kuweka sawa,
Maanake ulikosea. Sawa.
au Ngoso Msigwa alikosea.
Sawa,
Inawezekana Ngoso Msigwa naye akaja anataka kuweka sawa.
basi naongeza kitu fulani.
Naam, naam.
Kitu fulani. Ngoso amesema kocha anahitaji miezi 3.
Yes. 3 months.
Kama mwanafunzi wa darasani ambaye anajifunza kusoma na kuandika, ambaye hiyo miezi 3 naamini unaweza kusoma na una uwezo wa kujua kuhesabu zile nini, zile alfabeti zile na kuzipanga na nini.
Lakini pia amegusia kuhusiana na learning process.
Ni sawa, learning process ndio nimesikia. Sasa naomba niongeze kitu kimoja hivi.
Naam.
Tunasema yani kutengeneza falsafa bora ndani ya timu na ianze kufanya kazi, unahitaji siku zaidi ya 120. Siku zaidi ya 120 ni miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mitatu. Miezi mitatu, miezi
Miezi 4 hiyo.
Minne.
minne, kwa sababu kuna kuwaza kwanza, kuna ile falsafa kama tunataka tucheze direct football kwa mfano, au tunacheza au tunataka kucheza labda total football kwa mfano, sio?
Naam.
Hizo ni falsafa ambazo mnawaza kutumia mojawapo. Kwa kama mnaamua kutumia labda direct football, manake tayari cha kwanza mnatafuta mwalimu ambaye anaiweza vizuri hiyo falsafa. Cha pili mnaenda kutafuta wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri kwenye hiyo falsafa. Cha tatu mnampa mwalimu timu, anaanza training na wachezaji, kuwa train vizuri kwenye hiyo falsafa, waweze kupata muunganiko mzuri wa kiuchezaji, waweze kucheza vizuri. Sasa konsani yangu mimi na Yanga ni mwalimu kuibadili timu kuitoka kwenye falsafa mama kuipeleka kwenye falsafa nyingine. Kwa hiyo ukiniambia mwalimu anahitaji miezi mitatu au miezi mitatu kutengeneza timu ya Young Africans, manake uwe ni mpango wa uongozi kuibadilisha timu kuitoa falsafa moja kuipeleka falsafa nyingine.
Kwanza Ngoso, Roman Folz amebadilisha falsafa Yanga.
Hajabadilisha falsafa ya Yanga ila aina ya wachezaji. Nadhani hata wakati tunazungumza kwenye mchezo dhidi ya Pamba, na nilisema na nilikiri kwamba kuna wachezaji, kuna na position mbili tu ambazo zilitengeneza Yanga kucheza tofauti. Position ya kwanza ilikuwa ni position
Kuna kucheza tofauti na kubadilisha falsafa.
exactly.
Yanga hawajabadilisha falsafa.
Yeah, tena kwa wale ambao wanafuatilia vizuri, Gamondi alipokuwa anacheza na anapocheza Folz hawatofautiani.
Wamecheza tu tofauti.
Wote wanaacha kiungo anakuja kutengeneza watu watatu, halafu wale mabeki wa pembeni ndio wanacheza kama wide man pembeni, halafu wale mawinga wanakuwa kwenye zile half space. Ni the same thing ambavyo Yanga amekuwa akifanya.
Sio jukumu langu kuuliza maswali. Nikiwa hapa sio jukumu langu la kuuliza swali, lakini naomba niulize swali.
Naam. Unaweza kujibu kwa kuuliza.
Sasa tu naomba tu niulize swali kwa sababu inawezekana tunatofautiana.
Sawa, sawa. Sawa.
Ni wachezaji wa Yanga hawachezi vizuri ndio maana Yanga inacheza vibaya, au ni mwalimu ana mpangilio mbaya wa wachezaji ndio maana timu haichezi vizuri, au falsafa ambayo Yanga anatumia ndio shida? Hebu tuelewane kwanza hapa kwenye hivi vitu.
Falsafa ya Yanga ya kwanza, falsafa ya Yanga iko
Subiri kwanza kabisa Ngoso Msigwa alichozungumza, Yanga haijabadilisha falsafa.
Sawa.
Sawa, hicho ni cha kwanza. Cha
Sasa kinachosababisha timu
yes.
kwanza subiri.
inacheza vibaya,
Subiri tu taratibu. Yes. Kinachosababisha timu icheze vibaya, jibu lake mimi nilivyomuelewa. Mwalimu anahitaji muda zaidi kuitengeneza timu icheze vizuri. La pili, la tatu.
La tatu, wachezaji wa Yanga wanacheza vibaya au mwalimu ndo ana mpangilio mbaya wa wachezaji?
Yani kwenye squad selection
Yeah, sasa yes, na ndio hapo sasa ninapokuja kwenye swala la mwalimu kuwafahamu wachezaji wake vizuri ili
Namaanisha hiyo.
Aha. Kwamba bado kuna try and error.
ajue mchezaji fulani. Yes, na kwa sababu na ni lazima hicho kipindi kitokee kwa mwalimu yoyote
Yaani mwalimu ana try and error. Kitokee. Hapo sasa nimekuelewa.
Sawa, basi na mimi nimemwelewa Ngoso.
ambaye anaingia kwenye kikosi chochote.
Sasa kwa sababu inawezekana tuna macho ya tofauti kutazama mpira. Kwa mimi naeleza ninavyotazama mimi ninavyotazama Yanga. Yeye ameeleza anavyotazama yeye.
Kwa utaalamu wako.
Kwa yeye utaalamu wake ni huo. Mimi naeleza utaalamu wangu sasa.
Lakini kuna vitu vingine ni fact.
Yes, of course.
Vitu vingine ni fact, havihitaji kwamba unatazama kwa mtindo gani.
Ndio, vitu vingine ndio ni kweli, ni kweli.
Vitu vingine ni fact zimesimama bila kupindishwa pindishwa.
Ni kweli. Naomba pia nikae vizuri. Basi sawa, hakuna shida, nimekuelewa vizuri. Young Africans ni timu ambayo kwa mimi ninavyoitazama Young Africans, Young Africans haichezi vibaya kwa sababu eti wachezaji hawachezi vizuri au kwa sababu mwalimu anafanya sana rotation ya wachezaji, ndio maana timu haichezi vizuri.
Naam, naam, naam. Naam.
Kwa mfano, msimu uliopita kwenye eneo la kiungo mkabaji wametumika wachezaji wawili.
Kwa nyakati tofauti tofauti. Ametumika Khalid Aucho, ametumika Duke Abuya, sio?
Na.
Lakini Yanga haikuwahi kusheki kucheza vibaya kwa sababu eti eneo la kiungo lina rotation ya wachezaji. Msimu huu kwenye hilo eneo wamecheza wachezaji watatu. Tena mchezaji watatu amecheza game ya juzi dhidi ya Pamba, ambaye pia hata kipindi cha kwanza pia huyo mchezaji pia bado alisha weakness kibao, kwa maana Musa Balakonte. Game mbili za mwisho za kwanza amecheza Azizi Andambwile. Alicheza vizuri sana zile game mbili za kwanza, sio?
Na.
Lakini bado muundo wa timu kwenye kucheza haukuwa unawapa wachezaji uhuru kucheza vizuri. Umeelewa vizuri?
Na.
Maana yake shida sio mchezaji kucheza kwamba huyu labda anacheza chini ya kiwango au huyu labda ameamka vibaya kwenye mchezo wa leo, au labda amekosekana mchezaji fulani ndio maana timu inacheza vibaya. Umeelewa vizuri? Maana yake issue ikabakia kwamba kucheza vibaya kwa timu, shida sio mchezaji mmoja mmoja ndani ya timu. Shida ni mwalimu, namna anavyo mpangilio wa timu kwenye kucheza.
Si ndio hivyo amezungumza pale Ngoso Msigwa kwa mwalimu anahitaji muda kwenye try and error, afahamu personality za wachezaji wake, namna ambavyo atapata squad yake vizuri.
Twende taratibu tu, twende taratibu tu, twende taratibu tu, twende tu taratibu. Sawa, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Na.
Mwalimu kumjua mchezaji anachezaje sio swala linalohitaji miezi mitatu. Kama mwalimu anahitaji miezi mitatu ndo amjue mwalimu anacheza vipi.
Sawa.
Yasini, hebu ngoja kwanza.
Subiri.
Ngoja kwanza, ngoja nimalize.
We subiri, Ngoso.
Subiri kwanza, subiri kwanza nimalize. Subiri kwanza nimalize.
Na.
Subiri kwanza nimalize. Kama mwalimu anamhitaji kumjua mchezaji miezi mitatu ndo aanze kumtumia vizuri, maana yake mwalimu hafai. Al Ahly juzi walimfukuza mwalimu baada ya kusimamia michezo miwili tu ya ligi. Timu ikafungwa mchezo wa tatu, wakaamua kumfukuza mwalimu. Wakasema timu yetu haichezi tunavyojua, na lakini pia tumepoteza mchezo. Hiyo ikatosha kumfukuza mwalimu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu timu haichezi vizuri kama ambavyo wao wanataka timu yao icheze.
Wanataka icheze.
Na wanaamini wana wachezaji ambao wanaweza kumfanya mwalimu aweze kuifanya timu icheze vizuri. Wakati Jose Mourinho anafundisha Real Madrid, alifukuzwa na Florentino Perez. Akamwambia ndio tumeshinda ubingwa, sio? Na rekodi Ronaldo ameweka rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi kwenye msimu mmoja, lakini timu yetu haichezi vizuri. Yani kila mechi tunashika tunacheza afu yani tunacheza mechi tunashinda, lakini tumeshikilia mioyo, yani hatupati ile amani. Yani mechi tangu inaanza mpaka inaisha, yani tunakuwa hatuna wakati tunashinda au tunakuaje? Wakamfukuza mwalimu ikiwa tayari amewapa, yani msimu mweza wao ni mabingwa, lakini wakamfukuza mwalimu. Yanga kwa aina ya wachezaji waliopo Young Africans, kuniambia kwamba mwalimu anataka miezi mitatu ndo atengeze timu bora ni kutaka kuwaaminisha watu kitu ambacho sio uhalisia kwa mimi ninavyoitazama.
Kwa hivyo kwa maneno machache tu kumalizia kwa Roman Folz.
Kwa Roman Folz, shida iliyopo ni kuitoa timu kwenye falsafa ambayo wachezaji wanaiweza vizuri na kuipeleka timu kwenye falsafa nyingine. Ndio maana ukitazama mechi zake sasa hivi wanaweza kuanzisha mpira mrefu tu papo utapigwa mbele, watakuja wataenda watashambulia.
Sawa. Kwa hivyo naam.
Ndio maana kuna changamoto zinaonekana moja kwa moja
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Roman Folz hatoshi kubaki kwenye
kwenye benchi la Young Africans.
sawa. Nime.
Na naomba niongeze kitu kingine kimoja. Alikuwa wakati tunafanya mjadala hapa wa rotation ya wachezaji. Unajua timu ikiwa inacheza wachezaji wakiwa wamekaa vizuri kwenye falsafa mama ya timu, hata ufanye rotation ya aina gani, timu haiwezi kusheka. Takuonesha mfano. Nabi alivyokuja Yanga, ndo alitengeneza falsafa ya hii total football, kwa maana kumiliki mpira kwa Young Africans. Tunakubaliana hivyo, au umesahau? Ilifika wakati Nabi hata huwezi kutabiri anaanza na nani kesho.
Nakumbuka.
Uongo ukweli?
Kweli.
Ilikuwa kipindi yani Yanga wanaenda kucheza mechi mpaka line up itoke ndio unaweza kujua nani anacheza.
Au wafanye substitution yoyote ambayo inakuacha mdomo wazi.
Ndio unaweza kunani. Mchezaji ambaye uko kwamba lazima atacheza alikuwa ni Khalid Aucho, Djigui Diarra na Mayele. Wengine wote yani kila siku kuna sura mpya. Lakini timu ilikuwa inacheza vizuri kweli kweli. Ni kwa sababu falsafa ilisimamiwa vizuri na wachezaji walifundishwa vizuri kwenye falsafa wakaimaster vizuri. Ndio maana timu ilikuwa inacheza vizuri bila kujali kwamba nani ameanzia bench na nani ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa Yanga ya sasa timu ina Pacome ndani, timu ina Max Nzengeli ndani, timu ina Dickson Job ndani, timu ina Baka ndani, timu ina Israel Patrick Mwenda, timu ina Shedrack Boka ndani, Timu ina Prince Dube ndani inacheza vibaya. Kwa nini? Yaani wewe una introduce kitu gani ambacho hawa wachezaji wanashindwa kukimaster?
Bwana.
Yaani
Sikia, basi sawa bwana. Mimi nimekupata vizuri bwana Alex Ngereza. Bwana Ngoso Msigwa amemsikia Alex Ngereza na amezungumza kuhusiana na kocha Roman Folz kutokutosha kukaa kwenye benchi la Yanga.
Ya, nadhani pia tuweke kumbukumbu sawa. Ya, hayo ni maoni yake na siwezi kuyapinga kabisa.
Maoni yake na sasa mimi nataka kidogo nipate na maoni yako pia.
Nataka nimkumbushe kuhusiana na Nabi.
Inawezekana kuna gap umeliona juu ya mazungumzo yake, lazima tu
Nataka nimkumbushe kuhusiana na Nabi. Nabi alifika miezi 6 kabla ya msimu mpya kuanza. Na unakumbuka alicheza fainali ya FA Kigoma pale. Alikuwa ni Nabi yule ambao kikosi chake, kiungo chake kilikuwa kina Faisal, kina Mukoko Tonombe na alikuwepo kuna kiungo mwingine alikuwepo, na nadhani na Mkoko, nakumbuka kwenye mechi alipata kadi nyekundu na Mauya.
na
Hiyo ndio kilikuwa kiungo cha kwanza cha Nabi. Nabi anayemzungumza yeye kwamba alikuwa na kikosi kinabadilika anavyojisikia, anamtaja na Khalid Aucho. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba watu wengi wanamkumbuka Nabi wa mafanikio anawapatia ubingwa, wanasahau Nabi aliyekuwa anaitengeneza timu alipoikuta.
Sasa ngoja nikukumbushe vizuri.
Maana yangu
No.
subiri amalizie bwana.
Kidogo tu, kidogo, dakika moja.
Yeye alikuacha sasa. Hapana, hapana, hapana.
Sasa no, dakika moja tu. Haya.
Wewe alikuacha umezungumza, na yeye muache azungumze bwana Alex Ngereza.
Sawa.
Alafu utapata nafasi ya kuzungumza na.
yes, maana yangu ni kwamba wakati unatengeneza kikosi au falsafa, kwanza priority haistahili kuwa matokeo. Kama unataka kutengeneza falsafa ili ikae vizuri, priority inakuwa sio matokeo.
Kwani falsafa ya Yanga haijulikani mpaka itengenezwe ikae vizuri.
That's why na maana nasema kocha wa sasa hivi wa Yanga habadilishi falsafa. Kuna vitu vile, kuna falsafa alafu kuna mbinu. Mbinu ni kisehemu tu kwamba nitashambulia vipi, nitatoka vipi nyuma, lakini hauwezi kubadilisha namna ya timu inavyocheza. Na sijaona kama Yanga ibadilisha namna inavyocheza, hapana. Kilichobadilika labda ni namna ambavyo wanafanya labda build up, namna ambavyo wanafanya execution ya mashambulizi. Hivyo ni vitu ambavyo ni mbinu sasa, namna gani ya kuweza kufanya execution ya mambo fulani. Sasa kwa nini namwambia kwamba Folz anahitaji muda? Cha kwanza anawapatia Yanga matokeo ambayo yanahitajika. Yaani wakati unatengeneza timu na bado unapata, wakati unatengeneza unatafuta kikosi chako kwenye kile ambacho kilikuwepo, alafu unapata matokeo, maana yake hiyo ni sehemu ya foundation ya kwanza. Lakini kwa nini mwalimu anahitaji muda mwingi? Mwalimu ni kama ambavyo unakuwa na wanafunzi darasani. Kuna wale ambao wanaweza kachukua mapema maelekezo yako na wakayafanyia kazi mapema, maana yake wakaelewa haraka. Kuna wale ambao wapo katikati wakachelewa kidogo na wasichelewe sana, alafu kuna wale ambao unaita slow learners, wanachelewa kabisa. Sijui kama naeleweka vizuri. Na hao wachezaji wote unakuwa nao kwenye timu. Kwa hiyo ukiwa ni mwalimu ukisema upewe muda mchache, maana yake wewe una fast learners tu kwenye kikosi chako, kitu ambacho hakipo. Na hii ni aina ya binadamu, tunatofautiana kwenye namna ya kupokea vitu, muda wa kupokea vitu na namna ya kuvifanyia kazi. That is psychology, na ni ngumu kwa sisi kubishana na psychology. Sijui kama nitakuwa naeleweka.
Naam.
Kwa hiyo mwalimu wa sasa hivi Folz ana group la wachezaji zaidi ya 28 ambao hawa wachezaji inabidi amfahamu kila mchezaji ubora wake, udhaifu wake, muda gani sahihi yeye kutumika na eneo gani sahihi kulingana na mahitaji ya timu inapocheza. Mwalimu amekuja sasa hivi hapa ana wiki 6 kama ambavyo amesema Alex. Kwenye hizo wiki 6 kuna wachezaji walikuwa wameenda CHAN. Manake alikuwa anawakosa na ndio wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba alikuwa na groups mbili. Kuna group ilikuwa CHAN, kuna group ilikuwepo na mwalimu aliyopita, kuna group ya wachezaji wapya. Hao watu wote inabidi wafanye kiwe kitu kimoja kwenye kile anacho exactly.
Kwa wanahitaji muda.
Na ndio maana mimi narudi pale pale kwamba Yanga hawajabadilisha falsafa, Yanga hawajabadilisha vitu vingi kwenye pitch. Ila sasa kwa nini mwalimu anafanya mabadiliko mengi hasa hasa eneo la kiungo? Ni kwa sababu anatafuta viungo ambao watakamilishana na timu itakuwa na utulivu.
Bwana sasa sawa.
Na Yasin, mbona niongeze kitu kidogo bwana?
Naam.
Kidogo tu lakini.
Naam, naam.
Kwanza tukisema wachezaji wa Yanga walikuwepo Chani hawakuwepo na timu. Tayari wachezaji wa Yanga ambao walikuwepo Chani ambao wamerejea kwenye timu wawili wameanza kwenye kikosi cha kwanza. Job na Baka. Mudathiri ndio ilimchukua mpaka siku ya tatu ndio anacheza. Pacome alikuwepo wapi? Pre-season. Duke Abuya alikuwepo wapi? Pre-season. Dumbi alikuwepo wapi? Pre-season. Celestine Ecua alikuwepo wapi? Pre-season. Wachezaji wa Yanga ambao ni key players ambao hawakuwepo kwenye pre-season ya Young Africans ni Mohamed Hussein, ingizo jipya, Dickson Job, ingizo jipya na mchezaji wa zamani, Ibrahim Bacca, Faridi Musa na Clement Mzize. The rest walikuwepo kwenye pre-season na team, lakini kwenye hao wachezaji wote ambao ni muhimu kwa Young Africans na walikuwepo chani, hawakuwepo pre-season na team, ni wachezaji wawili tu ambao hawakupata assurance ya kuanza moja kwa moja, ukimtoa Mohamed Hussein ambaye ni ingizo jipya. The rest wameanza kwenye kikosi cha kwanza.
Sasa
Lakini pia kingine cha mwisho, amesema Nabi amefanikiwa, ameanza kucheza timu sijui na kina Dukia nani au kina Zawadi Mauya.
Zadi Mawe akina Mokoko Tonombe
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Nabi ameingia Yanga 2021. Unakumbuka?
na
Moja ya sajili zake ambazo alisifanya, Fiston Mayele, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Djigui Diarra, ambao ni wachezaji ambao walikuwa
ile fullback nane yule Soja Bemba,
Yeah, sasa huo ni
Juma Shabani
Juma Shabani, twende taratibu tunakukumbusha tu Blaza. Juma Shabani, si ndio? Halafu Job ndo ameanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza akiwa anacheza partnership na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapo Ibrahim Bacca hajaja Yanga. Tunakumbuka vizuri. Sawa. Jesus Moloko, si ndio eh?
na
Hawa wachezaji wote ni walikuwa ni wachezaji wapya ambao walianza msimu na Nabi tangu pre-season. Mechi ya kwanza ya Yanga ya klabu bingwa kwenye ule msimu Farid Musa ndo alikuwepo pia Farid Musa.
Farid alikuwepo katika hilo jopo
Wakati Yanga inaanza ule msimu, mashindano ya CAF Champions League yaliwahi mapema sana kuchezwa. Yaani mechi za awali zilichezwa mapema mno. Wakati zinachezwa zile mechi, Yanga alianza mechi na Rivers United.
na mechi ya kwanza alicheza na Simba Ngao ya Jamii akambutua Simba.
Akambutua Simba. Tena akicheza mpira mkubwa kweli kweli. Unakumbuka?
Goli ya Fisto Kalala Mayele alipakua hivi.
Kalala Mayele alipiga mpira mkubwa sana. Nabi haikumchukua muda mrefu kutengeneza Yanga bora, ilimchukua muda mfupi kutengeneza Yanga bora. Nakumbuka michuano ya kimataifa ikawa imechelewa, imewahi sana kuanza, akutana na Rivers.
Basi sawa.
Wakati anacheza na Rivers mechi ya kwanza akafungwa bao moja, mechi ya pili bao moja. Wakati ule Yanga wakawa wachezaji wake wote wa kimataifa hawakuwatumia kwenye mechi ya kimataifa kwa sababu vibali vyao vilichelewa. Nitaka tu kuwakumbusha hapo.
Ya, lakini sasa kwenye kumbukumbu yake.
Subiri tumalizie magazeti hapa haraka haraka, alafu saa la pili ile tutakuwa na wakati mzuri pia kuendelea kuzungumza taarifa mbalimbali. Bado tuna masaa mawili mbele. Tuna muda mwingi wa kuzungumza. Wacha nimpatie hapo mtazamaji titles za magazeti mbalimbali ambayo yameandika taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo. Bana, Nipashe nalo limeandika kuhusiana na michezo, akiandika kwamba Folz aanika mbinu za kuimaliza Wiliete leo katika uwanja wa Mkapa Temeke, Dar es Salaam. Tumelijadili hilo kiundani zaidi, lakini pia gazeti jingine pia limeandika kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo ambalo hili ni gazeti la Habari Leo, nalo pia likiandika likipendezesha ukurasa wa mbele kuhusiana na Yanga da Afrika, ambapo Yanga Mlandege Football Club Singida Black Stars dimbani leo, lakini Matola tutakuja kuyajadili haya ya Simba kwa undani zaidi kwenye sala pili. Saa hii la kwanza tukijikita zaidi kwenye magazeti mbalimbali ambayo yameandika taarifa mbalimbali kuhusiana na Dar es Salaam Yanga Afrika, na tumeyatazama kiundani na kwa weledi mkubwa kabisa, lakini pia tumepata wakati mzuri hapa kupata tathmini za kitaalamu.